Zuchu ameachia video ya ngoma yake ya hamasa ya inspiration Naringa, ambayo unafahamu kwamba ujumbe wake ni kwa ajili ya kuwapa moyo watu ambao wanapitia experience fulani fulani mbaya, changamoto tofauti tofauti mbaya katika maisha yao. Yeye mwenyewe aliandika hii ngoma kutokana na yale ambayo alikuwa anayapitia, akijikuta akiwa shabaha ya watu ambao walikuwa wanamsema vibaya kwa mafanikio aliyopata na vitu kama hivyo. Kwa mfano, ameeleza feeling yake akisema kwamba Naringa is definitely one of my own favorite songs. Wimbo huu especially hapo ikifika kwenye sianguki huwa natoka machozi. Kama wewe ni mtafutaji wa sekta yoyote, unajua maisha huwa marahisi ukianza, ila ukiwa kwenye kuonekana unafanikiwa mambo yanabadilika. Rafiki anaweza kugeuka adui faster, ndugu akawa kama mtu usimfahamu, ukajikuta peke yako, na ukibahatika kuwa hata na watu wawili wanaokupenda kweli na kukusapoti, basi wewe ni mwenye bahati. It is indeed lonely at the top. Kwa hiyo anaeleza experience hii ilivyo. So hii ni video ambayo imeongozwa na director anaitwa Sesam Zomboko. Huyu jamaa in no time atakuwa moja kati ya directors bora kabisa hapa East Africa, kwa sababu amekwisha fanya nyimbo kadhaa. Amefanya hivi karibuni ngoma ya On Fire yake Alikiba, lakini pia amefanya na Mabantu, ameshaongoza video na wa Nigeria kadhaa. Kwa hiyo anakubalika sana huyu jamaa. Nadhani sasa hii video ya Zuchu na ile ya Alikiba, basi tayari ameshafika katika level ambayo hakuna msanii mwingine tena ambaye anaweza akawa na doubt naye. Kwa hiyo Sesam Zomboko, huu hapa ni wimbo ambao unampeleka bila shaka katika level nyingine kabisa, na amefanya kazi nzuri sana. Nimependa sana jinsi ambavyo ameyavisha maneno ya Zuchu katika ngoma yake na kuyawekea uhusika ambao unaendana na kile kinachoongelewa. Sasa ametengeneza wahusika wawili. Kuna dada mmoja ambaye yeye ana ndoto ya kuja kuwa mwanasoka mkubwa hapa Tanzania na Afrika pengine. Unafahamu kwamba soka la wanawake hapa Tanzania ama duniani sio maarufu kihivyo. Kwa hiyo watu wengi sana hawamwamini na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna mwanafunzi ambaye ni mlemavu, ana mguu mmoja, yeye pia anapitia changamoto zake. Kwa hiyo hawa ndio ambao wamebeba ujumbe humu ndani na kuelezea kile ambacho Zuchu anakizungumza katika ngoma yake. Lakini pia Zuchu yeye mwenyewe kwa upande wake ameeleza safari yake. So kama ufahamu au kama unafahamu ni kwamba Zuchu career yake ilianza, ilikuwa ni kama mwaka 2015 hivi kwenye shindano linaloitwa Techno on the Stage. Yeye aliwakilisha hapa Tanzania, alienda yeye, Nandy, kulikuwa kuna Banye, Kechu, okay? So alikwenda Nigeria. Na hapa Tanzania majaji walikuwa ni AY, Karondos pamoja na Lucci. Kwa hiyo ameeleza huku mwanzo, unaona video inavyoanza, anajitambulisha kwamba my name is Zuchu, I live in Magomeni, something like that. Kwa hiyo ameweka katika video stage alivyoperform Tanzania, alipoperform pia vile vile Nigeria alipokwenda kule, ambako huko majaji walikuwa ni Yemi Alade, MI pamoja na Bien wa Sauti Sol. Kwa hiyo ameweka hii hapa. Lakini wakati video inaanza, yupo sehemu ambapo amevaa miwani hivi, alafu nadhani director ametumia green screen. Kwa hiyo kuna kama anazunguka hivi, duara lile pamezungukwa na visuals mbalimbali, au sio? Na humo ndani katika hizo visuals yupo pamoja na hawa wahusika wakubwa wawili wa hii video, yule dada ambaye anataka kuwa mwanasoka, lakini pia mwanafunzi mlemavu. Lakini kwenye hizo video panaonekana maandishi na video za zamani, ikiwemo ile video ambayo Zuchu alianguka, aliteleza nadhani akaanguka wakati anatumbuiza ama wakati ana sehemu fulani watu wengi sana uwanjani. Kwa hiyo ameweka vile vile hapo. Tunaona mcheza soka huyu dada anaondoka nyumbani, baba yake ambaye yuko na furaha anampa nauli kwa furaha kabisa, ila mama yake ambaye alikuwa anafua nguo pembeni inaonekana ananuna. Kwa hiyo mama pengine haamini ndoto za mwanae, lakini baba anaziamini. Mtaani anapita kina dada wanaomteta, wanaonekana wanasukana pale, wanamteta na kumdharau kwamba kitu gani huyu naye hana lolote, anapoteza muda tu, unajua maneno kama hayo. Sasa anaendelea kutembea, anakutana na mama na mwanae same age na huyo mwanasoka, lakini mama huyu anakataa mwanasoka huyu asisalimiane na mwanae, ni kama vile anaona ni bad influence kwa mwanae. Kwa hiyo anamfokea pale, achana na binti yangu na vitu kama hivyo. Kwenye daladala sasa, anafika kwenye kituo cha daladala, pale chini kuna mwanafunzi mlemavu ambaye yupo kwenye wheelchair. Kwa hiyo anashiriki kumsaidia kupanda ndani ya daladala, na wanakaa siti moja, na katika hiyo siti wakati amekaa anakuwa anatekwa na mawazo, anakwenda mbali sana. Yule mwanafunzi anampa karatasi kimeandikwa Maneno haya Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sasa nimeiangalia hii Zaburi inasema nini? Maneno yake yanasema, nilimngojea Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, akanielekea na kukisikia kilio changu. Aliniondoa katika shimo la hatari, alinitoa katika matope ya dimbwi, akanisimamisha salama juu ya mwamba na kuziimarisha hatua zangu. Alinifundisha wimbo mpya, wimbo wa sifa kwa Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Okay, sasa ndo hivyo, huo mstari unamaanisha hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba ni ujumbe ambao alimpa kumpa moyo, na kweli akapata uchangamfu, daladala nzima ikaanza kucheza, konda ameshika pesa, na inaonekana dereva aliweka huo wimbo kwa sababu alikuwa anaongeza sauti. Kwa hiyo daladala nzima ina enjoy, inaimba Naringa, happiness ikawa imetawala pale. Tunaona kwamba mwanafunzi yupo nyumbani anasoma, mama yake anaonekana kumliwaza, yupo gizani pale akisoma. Kwa hiyo ni kama vile anapitia hard time, mama yake anamliwaza. Verse ya pili tunamuona Zuchu akiwa amevaa nguo nyeusi kama vile za kina dada huko nje wakiwa msibani wanavaaga hivi. Vile vile kuna kama wavu hivi ambao unapita usoni, anajivalisha ambayo imefunika usoni, lakini mtu anaweza kuona. Kwa hiyo yuko pale amependeza sana, na nyuma kuna hawa saxophonist hawa wanapiga hizo saxophone wakiwa wamevalia pia nguo nyeusi. Mwanafunzi huyu anaonekana akiwa darasani mwenyewe. Mwanzoni walikuwa kama wana discuss kitu, lakini inaonekana kama ni mapumziko, so wanafunzi wanatoka wanamwacha yeye mwenyewe peke yake kutokana na changamoto alizonazo za ulemavu. Wakati anajiandaa kutoka, wale wenzake wanarudi darasani. Kwa hiyo yeye anashindwa kutoka kwa sababu muda unaonekana umekwishaisha. Tunaonyeshwa kwenye mtihani, siku ya mtihani yeye yuko vizuri kwa sababu anajisomea sana, lakini kuna mwenzake wa jirani pale anahaha kwa sababu hajui cha kujibu, hajui ajibu nini, lakini anamsikitikia tu. Zuchu tunamuona yupo ndani ya gari ambapo amezungukwa na mifuko ya zawadi. Hizi ni gift bags mbalimbali za rangi tofauti tofauti. Kavaa suti, tai, miwani na nguo yake hapo sketi ni nyekundu nyekundu hivi, na hizi gift bags zinatengeneza rangi fulani nzuri sana kwenye hili gari ambayo inaonekana kama gari fulani vintage au la kizamani kwa namna tu inavyoonekana ndani. Akiwa pale, huyu tunamuona mwanafunzi ana graduate, anamaliza chuo na ni kama vile alikuwa labda miongoni mwa wanafunzi bora kwa sababu anashangiliwa pale. Msichana yule mwenye ndoto ya kuwa mwanasoka mkubwa yupo katika ligi ya mchangani anacheza na inapatikana penalty, anaipiga pale, anafunga na anabebwa juu juu wakimshangilia kutokana na uwezo wake. Lakini pale pembeni wakati mechi inaendelea, kuna mzee alikuwa anamwangalia. So huyu mzee anaamua kwenda nyumbani kwao akiwa na picha, anaonyesha kwamba anamtafuta huyu binti. Binti yeye yuko ndani anaangalia picha za wachezaji wapendao. Nimeona picha ya Ronaldinho pale, ya Ronaldo na wachezaji wengine nguli kabisa. Lakini pia kuna picha ya wachezaji wa taifa wa timu ya taifa ya wanawake Tanzania, Kilimanjaro Queens. Yule mzee ndio hivyo ameenda kuwapa habari njema, anatoka nje na kukuta kwamba amekwenda kumfuata pale. Kwa hiyo ndio hivyo anataka kumsign na anapata ile jezi yake namba 7 mgongoni. Wako uwanjani baada ya signing hii. Kwa hiyo amepata mchongo huo. Kila mmoja ndoto zake zimetimia. Yule mwanafunzi amehitimu, lakini pia huyu dada amesajiliwa katika timu ya taifa ama katika timu kubwa. Ngoma ndio inaisha hivyo, mafanikio baada ya kupitia changamoto mbalimbali. So ni video ambayo inaonesha changamoto ambazo watu wanazipitia, lakini kama wakimtumainia Mungu wakapambana, mwisho wa siku watafanikiwa na kuzifikia ndoto zao, kama ambavyo yeye mwenyewe Zuchu anasema anaringa kwa sababu anamtumainia Mungu ndiye ambaye anamlinda. Hebu niambie wewe umeionaje video? Good job kwa Sesam Zomboko, director wa video hii, na Zuchu, kazi nzuri sana kutengeneza wimbo ambao utaishi na wenye maneno yanayoliwaza watu wengi sana ambao katika situation mbaya katika maisha. At the end of the day watapata moyo kwamba yote ni mapito tu na ipo siku yataisha. Kama wakimtumainia Mungu atawaondoa katika mitihani wanaoipitia wakati huu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.